Kimsingi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa uamuzi mzito wa kuongeza mshahara huu kwa asilimia 23.3 kama ilivyotangazwa. Mimi ninapongeza jitihada hizi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais imeonekana ni ya kupongezwa na kuungwa mkono. Wafanyakazi katika nchi kama ya kwetu inayojaribu kujikomboa kiuchumi ni kiungo muhimu, kwa sababu tunapozungumzia habari ya kuinua uchumi, kuboresha maisha ya Watanzania, tunazungumzia wanaotenda kazi hiyo, wapishi wa jambo hilo ni wafanyakazi. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais kutazama hili inalenga moja kwa moja katika kutekeleza dhamira yake ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii na maslahi na ustawi wa taifa hili vinafanya kazi, kwa sababu watendaji wakuu wa jambo hili ni hawa wafanyakazi ambao wameongezewa mshahara.
Mabadiliko haya na ongezeko hili la mshahara na maboresho mengi ambayo kwa kweli Mheshimiwa Waziri ameyagusia hapo, haya ukiangalia kwa undani yanaonyesha huruma, yanaonyesha upendo kwa wasimamizi wa serikali hii, lakini vile vile na kwa Mheshimiwa Mama Rais. Kwa hivyo naamini ya kwamba tendo la ongezeko la mshahara kwa asilimia 23.3 na maboresho mengine mengi yaliyofanyika katika sekta ya wafanyakazi ni ishara ya kuonyesha kwamba serikali hii inawajali watu, haina udikteta na haina vile vile ubinafsi.
Mheshimiwa Rais ana kiu moja tu kwa sasa, kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, weledi, maarifa, uzalendo, lakini kwa hiari. Si lazima mpaka tusukume. Kama yeye anajitoa hivyo, na sisi tuna kila sababu kuifia nchi yetu, kuitumikia nchi yetu na kujitoa kwa ajili ya ustawi wa taifa hili.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika.